Ambaye ni common mwananchi.
Kweli.
Mutahi Kagwe analeta kwa sababu ana protect ofisi ya William ya Uhuru Kenyatta.
Pesa ya KEMSA walipotea nayo.
Angalia KEMSA. Kembi Gitura is a lawyer, not a doctor. Kwa nini unachukua Kembi Gitura unapeleka kwa nini? Kwa mambo ya KEMRI. Mtu ambaye ni lawyer. Huyu ndiye alikuwa hapa wakati Raila Odinga alipeleka petition hapa kwa Supreme Court. Akina Kembi Gitura ndio alikuwa anatetea William Ruto. Mtu ambaye ni lawyer, mtu sio doctor. Hana skill yoyote. Then huyu ndiye anaambiwa ya kwamba ati sasa huyu ndiye anapelekwa kwa KEMRI. Mkenya utakufa na utazidi kukufa usipojanjaruka. Kembi Gitura amekuwa kwa siasa miaka 20 kama anazunguka kwa serikali tu. Then anapelekwa na Uhuru kwa sababu ni mwizi ambao kutoka Milima Kenya. Nataka kuambia Wakikuyu wale wa chini. Msidanganywe na nyumba ya Kenyatta. Fuatini Gachagua. Hula ambaye ni mtu ambaye ni common. Tumegundua kwamba Mheshimiwa Gachagua anapigwa kwa sababu alikuwa anaambia Wakikuyu kweli. Angalia, baada ya Gachagua kuondolewa, wale waizi, wale watapeli tangu jadi ambao wameibia Wakikuyu ndio wamerudishwa kwa serikali. Angalia kina Mwangi wa Iria, mtu ambaye amekula pesa ya Murang'a.
Kabogo, Kabogo,
Ah.
Angalia, mtu ambaye amekula pesa ya wana Murang'a ndiye anapelekwa serikali.
Kabogo, Kabogo.
Kwa sababu gani? Wana serve interest ya master ambaye anaibia Wakikuyu. Nataka kuapili kwa Wakikuyu. Msidanganywe na mambo ya uteuzi ya William Ruto. Msidanganywe. Kama nyumba yenu imebomolewa Nairobi, biashara yenu imeharibiwa, then saa hii unataka kuambiwa sasa Uhuru Kenyatta ameleta expert ya kuibia Mkikuyu, ya kuibia Wakenya. Sasa tupige makofi ya kwamba sasa imefika mali mzuri, sasa sisi tuko kwa serikali. Hakuna Mkikuyu aliyo kwa serikali. Walio kwa serikali ni waizi ambao wanataka kuibia Wakikuyu na Wakenya. Ati mimi nikaa kijana mdogo nafaa nitembelee na gari. Sina gari kwa sababu waizi hao wanasiasa wametunyima kazi. Sina boma Nairobi kwa sababu wao wakora wamekataa tenda. Wanapea girlfriend zao na boyfriend zao.
Eyawa.
Then mimi nikuja hapa kama kijana ambaye najua mahali Kenya nafaa kuelekea, napiga makofi ya Ruto anafanya kazi. Mheshimiwa Rais amedisappoint Mkenya. Na hii nataka niwaambie kila mtu Mkenya ambaye anaamini kwamba Ruto anarudi kwa serikali. Ambia Ruto aweke ndugu yangu mkubwa Nicholas kwa chairman ya IEBC. Nataka kuambia Mkenya ambaye anaamini Ruto anarudi 2027 kama rais, uambie Mheshimiwa Rais asimame kama rais na yeye pia kuwe mwenyekiti wa